Mimi naitwa Zakaria, mtetezi wa Wakenya hapa Jeevanjee na incoming president Jeevanjee. So mimi nataka niseme hivi, kuna matumaini tulikuwa nayo makubwa sana kama sisi Wakenya, but ile kitu nimeona president yako nayo ni matumaini ambayo anatutia sisi kama Wakenya, lakini hafanyi kazi. So amekuja na hii maneno ya sijui tunaenda Singapore sijui nini. Kuna ile manifesto ya bottom up, hakuna kitu yoyote ameachieve. So mimi nauliza, Singapore nayo tutaweza achieve kama hatukuachieve ile ya kwanza? So mimi nataka niambie Mr. President, wewe ni president na wewe ni Mkenya. Mimi nakuomba tafadhali, kuna yale unafanya nimeona ni mazuri, lakini kuna yale uliahidi Wakenya bado hujaweza kutimiza. Mimi nakuomba kama Mkenya mzalendo, tafadhali jaribu kufanya hata mbili tatu, kwa sababu Wakenya wako na scorecard kwa mfuko. Usipofanya, Wakenya wakikutupa nyumbani usikasirike, kwa sababu nimeona hiyo ndio njia tunaenda kufuata, kwa sababu usipofanya kulingana na yale ulituambia, sisi tuko na njia ya kukutoa, kwa sababu tuko na kitambulisho na tuko na haki kikatiba ya kupiga kura tukutume nyumbani. Kwa hiyo Mr. President, furuta socks yako juu ili uweze kutimiza yale ulituambia. Kitu ingine, kuna vile unaanza kusema maneno ati wewe unatupeleka Singapore. Tafadhali Mr. President, hiyo maono ni sawa, yako sawa, kwa sababu tuko na matumaini at least tukuwe na nchi yenye iko na maono mazuri, at least Wakenya tujivunie kuishi kwa njia nchi yenye iko na maono mazuri kama hayo ya Singapore. Kwa hivyo ile kitu mimi nitaweza kuambia, ingia pale mashinani, tembea kila mahali, uchukue maoni ya wananchi juu ya hiyo maneno unataka kutuambia ya Singapore. At least Wakenya wanaongea, ujaribu kutimiza yale ulituambia kwanza, so that ndio uende kiwango ingine, kwa sababu hata mtoto ukimulea kutoka chini kuna zile viwango anapitia. So tunaomba uweze kufulfill na yale manifesto yako yale ya bottom up, so that ndio uweze kuachieve yale ya Singapore. Kwa hivyo Mr. President, nakuomba uzingatie hayo. Nikikuja hapa Nairobi, Nairobi in fact tuko na a lot of problems. Kwa Sakaja kuna vile matumaini na wewe ulikuwa umeahidi wa Kenya. Tunataka kumake Nairobi ifanye kazi. Nairobi saa hii imekuwa nchi nyingine, hatuelewi ni capital city ya Nairobi ama ni nchi nyingine. So mimi nataka nikuambie Mr. Sakaja, tafadhali fanyia wana Nairobi kazi. Wacha maneno ya stories zile ambazo haziwezi saidia wananchi. Wewe fanya kazi kulingana vile uliahidi wananchi wa Nairobi. Wachana vipindi mingi, fanya kazi. Ingia vitongoji duni, kwa sababu vitongoji duni ndio watu wako na kura, ndio walikuchagua wakiwa na matumaini utawafanyia kazi. Vitongoji duni, jaribu at least kufanya kazi, at least waone tu hata wakiwa vitongoji duni umewafanyia kazi. Maneno ya barabara ujaribu kuwawekea maneno at least mara ikiwa at least ujaribu kuwawekea hawa ndio waona hata pia wako Nairobi. Asanteni sana na Mungu awabariki.